Naam, karibu kwenye channel ya Lupe Daslam, mimi ni Lupe. Tuanze na taarifa kutokea maktaba. Tarehe kama ya leo mwaka 1881 timu za Manchester United na Manchester City zilikutana kwa mara ya kwanza kabisa dimbani. Ilikuwa ni kwenye mchezo wa kirafiki uliomalizika kwa United kushinda goli 3-0. Zamani timu hizi hawakuwa mahasimu wa jadi kama ilivyokuwa sasa, bali walikuwa ni majirani tu walioishi kwa upendo mkubwa. Manchester United wakijiita Newton Heath na Manchester City ikifahamika kama West Gorton. Lakini leo hii timu hizi ni kati ya mahasimu wakubwa kwenye soka la England na dunia kwa ujumla.
This shirt belongs to you.
Uhali gani? Uko salama? Karibu. Na taarifa tulionayo ni kuhusu tukio ambalo limetokea Morocco, ambapo ligi kuu nchini humo imeingia doa baada ya kutokea tukio la ubaguzi wa rangi lililomhusisha kocha mkuu wa Wydad Casablanca Rulani Mokwena, anadai kubaguliwa na mmoja wa wafanyakazi wa benchi la ufundi la timu ya Ittihad Tangier kwenye mchezo uliomalizika kwa sare ya 2-2 kati ya Wydad Casablanca na wanajihadi hao wa Ittihad Tangier siku ya Jumamosi Novemba 9. Kocha Rulani Mokwena, raia wa Africa Kusini, alikutana na kisanga hicho baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi alipofika kwenye benchi la wapinzani wao kwa ajili ya kupongezana kwa sheria uungwana mchezoni, na ndipo mmoja ya wasaidizi hao alipomtolea maneno ya kidhalimu akitumia lugha ya Kifaransa na kuibua tafrani kubwa uwanjani hapo. Kumbuka tukio hili linajiri ikiwa zimesalia siku 405 kabla ya kufunguliwa rasmi kwa pazia la michuano ya AFCON 2025 ambayo inatarajiwa kuanza kutimua vumbi Disemba 21, 2025 nchini humo, michuano ambayo itakutanisha watu wa tamaduni tofauti kutoka kila pembe ya Africa na dunia. Hii si mara ya kwanza kwa tukio hilo la ubaguzi wa rangi kuripotiwa barani Africa. Julai 27, 2020, klabu ya Yanga itangaza kumfuta kazi aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Luc Eymael, ikiwa ni miezi 7 tangu aajiriwe klabuni hapo baada ya kutoa maneno makali ya kibaguzi na umma wa wapenda soka nchini humo wakiwemo mashabiki na wanajangwani. Kocha huyo alinukuliwa akisema mashabiki wa Jangwani hawana elimu, wapumbavu, hawajui mpira, kazi yao ni kupiga kelele kama nyani na bata. Kwa kumalizia, chukua hii. Mwezi kama huu mwaka 1960, mwamuzi wa Kidanish Henning Erikstrup alitoa kali ya mwaka baada ya kushindwa kupuliza kipenga cha mwisho kwenye mchezo kati ya Ebeltoft dhidi ya Norwich. Mwamuzi huyo alishindwa kupuliza filimbi ya kumaliza mchezo huo baada ya meno yake ya bandia yaliyokuwa kwenye kinywa chake kuanguka ghafla na hivyo kubakiwa na mapengo yaliyosababishia kujaza mate tu kwenye filimbi badala ya mlio kila alipojitahidi kupuliza. Hali hiyo ilisababisha mchezo huo kuendelea kwa zaidi ya dakika 90. Wakati huo wenyeji Ebeltoft wakiongoza kwa magoli 4-3 hadi pale Ebeltoft walipopata bao la kusawazisha na kufanya ubao wa matokeo uwe 4-4. Hata hivyo, mwamuzi huyo alikataa bao hilo la kusawazisha kwa madai kuwa limefungwa baada ya yeye kumaliza mchezo huo kitambo, na kwanza hata hakuwa ameliona, kwani muda wote huo walikuwa wanaendelea kucheza yalikuwa bize kutafuta yalipoangukia meno yake hayo ya bandia. Majibu ambayo yaliibua mtafaruku mkubwa na kumlazimu refa huyo kutimua mbio kunusuru kung'olewa meno yake mengine. Ni hayo tu kwa leo, hadi wakati mwingine. Mimi ni Lupe.